Mkazi wa Bunju A, Ikra Chomora ameiomba serikali na Watanzania kusaidia matibabu ya mtoto wake aliyesitisha masomo tangu Juni 2021 akiwa darasa la sita kufuatia kuugua ghafla, ugonjwa uliosababisha uvimbe kwenye mishipa ya ubongo na baadaye kupata upofu. Mtoto Nassir Chomora mwenye umri wa miaka 14 aliyetakiwa kufanya mtihani wa darasa la saba mwaka huu katika shule ya msingi ya Alli Hapi iliyopo Bunju A jijini hapa ametumia takriban mwaka mmoja na miezi minne kupigania macho yake bila mafanikio, huku akipitia kipindi kigumu cha maumivu akiendelea na matibabu katika taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI. Kwa mujibu wa Ikra, mwanaye alianza kuumwa kichwa na kila alipompeleka hospitali kwa ajili ya matibabu hakupona, hali iliyomlazimu kumpeleka hospitali ya CCBRT ambako alibainika kuwa na uvimbe kwenye mishipa ya ubongo. Kutokana na kuchelewa kwa rufaa, Ikra anachangisha fedha ili mwanaye akatibiwe nchini India na sasa amefanikiwa kupata kiasi cha shilingi milioni 6.9 kati ya milioni 30 hadi milioni 45 inayohitajika.
Huyu mtoto alizaliwa mzima. Kuna watu wanadhani labda alizaliwa akiwa umi. Hapana, mtoto alizaliwa mzima, ila akapata mitihani mwaka jana mwezi wa sita. Kifupi huyu ameishia darasa la sita, akapata huo mtihani wa kupata upofu. Kwa sasa tulikofikia, ametibiwa kwa kwetu hospitali mbili, ametibiwa Mloganzila, ametibiwa na MOI, lakini imeshindikana kupona. Nikaomba rufaa nipewe ili mtoto aweze kwenda mbele zaidi, kwa sababu operation zote alizofanyiwa ni kwa ajili ya kutibu, kutatua kuna uvimbe kwenye mishipa kwenye ubongo, lakini inasababisha maji kujaa kwenye ubongo. Kwa hiyo operation zote alizofanyiwa ni kutatua tatizo, ni kutatua madhara ya tatizo na sio kutibu tatizo. Ndio hapa anakosweti hapa ni kama pana chemchemi. Kwa hiyo akafanyiwa hiyo huduma inaitwa EETV sio AV, wakazibua mifumo ambayo Mungu ameitengeneza, mifereji kazibuliwa. Baada ya miezi 7 ile operation ikafeli. Kwa hiyo nikampeleka sasa Muhimbili. Muhimbili wakamweka kifaa shanti, ndio hii hapa imepita Moye, imepita wamesema huo mpira umeshuka mpaka kwenye kibofu cha mkojo, kwa hiyo atakuwa anakojoa. Kwa hiyo tatizo la kujaa maji sasa hivi limeisha, ila zile vimbe kila nikiuliza kiukweli sijai kupata majibu ambayo yanaridhisha kama mama kwamba yani mnatatua madhara ya tatizo, lakini tatizo halijatolewa. Nikiwa nimekuwa ni msumbufu. Hata madaktari kama wataniona wananijua mimi Mama Nasi ni msumbufu, yani waga sitosheki na majibu, natakaga kujua mpaka kuna vitu sasa nakuwa kama dokta. Ndio hivyo, lakini inawezekana Mungu hajapenda, lakini najua Mungu amependa, na maana mtoto Mungu alinipa mtoto akiwa mzima wa afya, ni kijana mzuri, yaani ni kijana mmoja hivi, kijana pendwa. Hata watu saizi wanashangaa wamuoni mtaani, ni kama wameshasahau kama kuna mtu anaitwa Nasi, lakini yupo. Hawezi kufanya kazi yoyote, hafanyi kitu, si aone. Hebu imagine wewe ulikuwa unaona afu ghafla uone. Kwa kifupi, mimi ni msusi, nafanya saluni, nafanya tu saluni kwa sasa, naishi kwa simu. Nikipigiwa simu na mteja ndio naenda kufanya kazi. Na mimi ndio mama na mimi ndio baba wa nyumba hii. Kwa hiyo muda mwingi kwanza sasa hivi naenda hospitali. Naweza nikapigiwa simu muda wote, kesho njoo saa 12 asubuhi Muhimbili. Hata kama nilikuwa na mteja siwezi kwenda kumtengeneza. Kwa hiyo maisha yangu yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Maisha yangu yamekuwa magumu mno. Yaani kipato ambacho nilikuwa nakipata hicho kidogo, sasa hivi sikipati kwa sababu sina muda wa kufanya kazi. Muda mwingi niko hospitali, nafuatilia rufaa, nafuatilia hichi, nafuatilia hichi. Mimi ni mama na familia wananitegemea, kwa hiyo maisha yetu ni magumu mno. Naomba nipate msaada, Mama Samia, Ummy Mwalimu, naibu waziri wa afya, naomba mnisaidie. Watanzania, mashirika, watu binafsi, naomba wasikie kilio cha mimi mwanamke mwenzao au dada yao au mama yao au mdogo wao, naomba wanisaidie ili jambo lipite. Huyu mtoto naye ana ndoto zake. Angekuwa labda miaka 50 mimi ningemwacha, Siaoni tu angetulia, lakini sasa ni mdogo, ana ndoto zake, alikuwa anataka awe mchezaji mpira. Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa nchi hii, ni mwanamke, ni mama, ni mke, ni bibi, ni mama wa familia, pia ni kiongozi wa nchi. Mimi ni mwanamke mwenzako, mama yangu, dada yangu, naomba unisaidie. Najua wewe unaweza ulitatua hili tatizo. Ukitoa tu kauli yako moja, hili jambo linaweza kuisha. Naomba nisaidie Mama Samia, mtoto wapate matibabu. Najua unaweza na Mungu akusaidie, umsaidie kijana wako atimize ndoto zake.
Sawa, na labda waziri wa afya anamwambia nini?
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, najua unaweza kunisaidia, wewe ndio mwenye hicho kitengo, mwenye dhamana ya kutoa tamko lolote na likafanywa. Naomba unisaidie, naomba unifute machozi, naomba unisikilize na unihurumie. Mimi ni mwanamke, mimi ni mama kama wewe. Mtoto wangu ndo huyu, mtoto wangu ni mtoto wangu peke yangu, ana upande mwingine, yani mimi ndo baba yake, mimi ndo mama yake. Naomba unisaidie mtoto wangu apate matibabu, aende akatibiwe. Nimepata hospitali, nimepata gharama, mpaka sasa bado nachangisha michango, lakini sijafika hata robo ya lengo ambalo linatakiwa lifike.